Kesha la asubuhi, Septemba 18 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema yako. Tunasema asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia. Tumekuja miguuni pako tukiwa ni wahitaji na kila mmoja na haja yake maalum ameileta miguuni pako. Kwa ajili yetu sote tunaalika uwepo wako pamoja nasi. Tunapoliita jina lako asubuhi ya leo, ukatusikie na kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Na tunapojifunza somo hili pia, Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi akitufundisha kuyaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kamba za hariri za upendo. Waefeso sura ya 4:32 inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kanuni inayofundishwa na sheria, mpendane ninyi kwa ninyi, Warumi 12 aya 10, imo katika msingi wa furaha ya nyumbani. Ukosefu wa huruma, kulalamika na hasira humzuia Yesu kukaa nyumbani. Niliona kwamba malaika wa Mungu wataondoka kwenye nyumba ambapo kuna maneno mabaya yasiyofaa na mabishano. Tabia za upole, mazungumzo ya uchangamfu na matendo ya upendo yatafunga mioyo ya watoto kwa wazazi wao kwa kamba za hariri za upendo na kufanya mengi zaidi ili kuifanya nyumba ivutie kuliko mapambo adimu sana yanayoweza kununuliwa kwa dhahabu. Upendo wa kweli unapaswa kutunzwa kati ya mume na mke, wazazi na watoto, kaka na dada. Maneno ya kuropoka yanapaswa kuangaliwa na wala hapastahili kuwa na hata mwonekano wa kukosekana kwa upendo wa mmoja kwa mwingine. Watoto wanapaswa kuwastahi na kuwaheshimu wazazi wao, na wazazi wanapaswa kudhihirisha uvumilivu, utu wema na upendo kwa watoto wao. Kila mmoja anapaswa kutafuta kwa kila njia iwezekanayo kuwaridhisha na kuwafurahisha washiriki wa duru ya familia. Matendo ya wema yataifunga mioyo pamoja na itawavuta karibu kwenye moyo wa yule ambaye kila msukumo wa ukarimu unatoka. Wema kidogo, matendo madogo ya upendo na kujitoa mhanga, ambavyo hutiririka kutoka kwenye maisha kwa utulivu kama harufu nzuri kutoka kwenye maua. Haya hutoa zaidi sana baraka na furaha ya maisha. Lo, ni miale mizuri na ya kupendeza jinsi gani iliyoonyeshwa katika maisha ya kila siku ya Mwokozi wetu. Ni uzuri wa jinsi gani ulitiririka kutoka katika uwepo wake. Roho hiyo hiyo itadhihirishwa kwa watoto wake. Wale ambao Kristo anakaa nao watazingirwa na angahewa la uwepo wa Mungu. Mavazi yao meupe ya usafi yatakuwa harufu nzuri ya manukato kutoka kwenye bustani ya Bwana. Nyuso zao zitaakisi nuru kutoka kwenye nuru yake, zikiangazia njia kwa ajili ya nyayo zilizozuiwa na kuchoshwa. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa nasi sasa na hata milele. Amina.